Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Finally Mtanzania kumwoa mrembo kutokea nchini Kenya. Ebane, this is vice versa, na kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunisikia hapa ndani ya HBTV. By the way, mimi naitwaga HB Has Billion na huwaga na kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. This is 24/7, I mean masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Bane, unaambiwa Mtanzania wa kiume hutokea Lake City, Mwanza, mtu asiyefahamika kabisa sana kwenye game la mziki nchini Tanzania, amempata mrembo kutokea kule nchini Kenya. Tunamzungumzia Vera Sidika. Lakini ningetamani sana uweze kuifahamu hii story yote kwa undani zaidi ikiwa imekamilika. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikusogezee hii story kwa undani zaidi like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Anafahamika kama Jimmy Chansa, mmoja kati ya madaktari ambao ameamua kuitupa fani ya udaktari na kuingia kwenye ulimwengu wa mziki nchini Tanzania, lakini pia amekuwa amekifanya hizi kazi zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, na vile vile amekuwa akijihusisha na kazi nyingine tofauti kabisa na masuala ya udaktari, tofauti kabisa na masuala ya mziki, na actually amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana maintain fashion kwa muonekano ambavyo anaonekana, especially kwenye picha za couple kati yake yeye pamoja na mrembo kutokea nchini Kenya, anamzungumzia Vera Sidika. Kuna baadhi ya skendo ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zaidi zikimuonesha Vera Sidika akiwa amebadilisha muonekano kabisa. Kama tunavyofahamu, ni mrembo ambaye amejaliwa kuwa na muonekano mzuri mzuri, namaanisha mzuri haswa, lakini pia alikuwa akitumia baadhi ya madawa ambayo yanamfanya aonekane kuwa white zaidi. Sasa hivi ameamua kubadilisha muonekano na kurudi kwenye uasilia wa Kiafrika, na kama umebahatika kupita kwenye peji yake maarufu zaidi ile ya Instagram, anaonekana akiwa ni black beauty fulani hivi, na miongoni mwa sababu za kubadilisha muonekano huo inasemekana ni Jimmy ambaye amefanya yote hayo, lakini hakuna aliyeweka confirmation on that. E bwana, unaambiwa mlimbwende huyu anaendelea kutesa zaidi mitandao ya kijamii mara baada ya kuweka posti ambazo zinamuonesha akiwa na Jimmy Chansa na wote wakiwa kwenye mahabati, kuanzia picha ambayo inamuonesha Vera akiwa ndani ya kigauni fulani hivi cheupe cheupe na akiwa amekumbatiwa na Jimmy Chansa, lakini pia kwenye picha ambayo inamuonesha pembeni akiwa amesimama na pembezoni kinaonekana kimdoli fulani hivi cha kigari na akiwa amekishikilia kikofia ambacho ni kama kile ambacho kinavaliwa na watu ambao wanafanya mashindano ya magari, especially yale mashindano ya mbio za magari yaendayo kwa spidi kubwa zaidi, mfumo na mfano wa Formula 1 ile ambayo inafahamika zaidi duniani kote. Sasa unaambiwa hii couple inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja anajiuliza vipi huyu Jimmy amepataje airtime ya kuweza kukutana na Vera Sidika? Tumezoea zaidi kuona warembo wale ambao wanajulikana kwenye mitandao ya kijamii kama ma celebrities wakiwa wana wanaume ambao ni ma celebrity vile vile, lakini hii imekuwa ni tofauti, na kikubwa zaidi ni kwamba kwa mara ya kwanza tunampata Mtanzania mwingine kumwoa mrembo kutokea nchini Kenya ambaye hakuwa na umaarufu kama vile ambao tumezoea kusikia. By the way, kama ufahamu pia ni kwamba ameingia kwenye listi ya wanaume ambao wanachukua warembo kutokea nchini Kenya, na listi ikiwa inaongozwa na Benpole ambaye pia amebahatika kumpata mrembo kutokea nchini Kenya, lakini pia bila kumsahau Simba aka Lion Simba Simba kutokea mbuga ya Tandale ambaye pia amebahatika kumpata Tanasha Donna ambaye ni mrembo kutokea nchini Kenya. Utaanzaje kumsahau King of Music, King of Bongo Flava? Namzungumzia Alikiba ambaye mpaka sasa hivi amepata mtoto kutokea nchini Kenya ambaye amempata katika ndoa halali kabisa ambayo aliifunga miezi michache ambayo imepita. So Jimmy Chansa naye ameingia kwenye listi ya wanaume ambao wameopoa jiko kutokea nchini Kenya, kodi yetu karibu zaidi ya 254, ambao amebahatika kutupatia mrembo mwingine kwa mara ya kwanza kabisa. E bwana, sema nami kwa njia ya comment hapo chini kwenye upande wa comment section. Hebu niambie unahisi ni kwa nini Vera Sidika ameamua kuchukua mtu ambaye bado hana umaarufu kama vile ambavyo tumezoea kumwona akiwa na watu maarufu zaidi? Je, ndo kile ambacho tunakitaga kwamba mapenzi ni upofu? Yani unaweza kumchukua yeyote yule ambaye wewe you feel like hey, you have a connection with him or you have a connection with her.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.